Jitihada hii kubwa ambayo mmeipata ya kwenda kufanya pengine kufanya shooting huko mnakoelekea Falme za Kiarabu ni kutokana na jitihada kubwa ya kwenu nyinyi wenyewe ambayo mliona mjiongeze zaidi, mkapata watu wawili watatu kuwasaidia na kuwashika mkono. Leo hii mmeona jitihada hii imezaa matunda na mnakwenda mbali zaidi kuitangaza Tanzania, kulitangaza taifa letu kwa kuweka uzalendo mkubwa ambao mmeuweka, na huko mnakokwenda na filamu hizi zinapotoka kimataifa zinakwenda kulitangaza taifa hili. Nendeni mkaitangaze Tanzania huko mnakokwenda, na sisi kama wizara tutakuwa tayari kuhakikisha kwamba tunawabeba kweli kweli. Pale ambapo tunaona kuna fursa, si Tanzania tu, hata kama itakuwa ni Bollywood, hata kama itakuwa ni Hollywood, tutapambana ili muweze kwenda huko.
Hii ni timu ya familia ya Huba kuanzia wasanii mpaka production crew na director, tukiendelea mwendelezo wetu wa safari ya kuelekea Dubai. Na safari yetu hii itakwenda kwa siku 5. Hii ni ziara ya kwenda kuwatembelea familia ya Huba zinazoishi Dubai, kwa sababu ni mialiko tumeyapata kwa pamoja kwa waishiao mjini Dubai. Hivyo basi tuko hapa kwa niaba ya kuambia na Watanzania waliopo Tanzania watuombee tufike huko salama, tufanye ziara zetu zote na turudi salama, na Mwenyezi Mungu awepo nasi katika muda huu. Mpaka sasa hivi kuna vitu ambavyo vinaendelea, siwezi kuviweka wazi kwa sababu ni iko chini ya management, lakini acha ikawe surprise kwa Watanzania tumeenda kufanya nini Dubai. Lakini unajua ule mji umejengwa, hauwezi kupaacha hivi hivi, lazima kitu kifanyike.
Ni jinsi gani wadau wameonyesha thamani kwetu sisi, wametuthamini, wametupa mialiko. Basi tunasema alhamdulillah, na tuko tayari tunakwenda kuitangaza Tanzania, kuonyesha ni sisi ni jinsi gani series ya Huba imekubalika kuanzia Tanzania mpaka nje ya Tanzania. Kwa namna moja ama nyingine nasema tuko kimataifa zaidi sasa hivi. Yeah.
Na hii ni mara ngapi kusafiri tangia mwanzo tamthilia zenu?
Tunasafiri safiri lakini si tour ndefu kama hii. Lakini tunakuwa tunakwenda Mombasa, tushakwenda Rwanda, lakini hii ni safari kubwa sana. Kwa hiyo alhamdulillah tunasema huu ni mwanzo. Sasa tunataka mambo yawe mazuri mazuri zaidi na zaidi. Yeah.
Unazungumzaje sasa mchango wa serikali kwenye masuala yenu ya tamthilia?
Kiukweli sasa hivi serikali wametushika mkono alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Wako pamoja na sisi, tofauti na mwanzo tulipoanza. Tulisema tulikuwa tunajikongoja, lakini sasa hivi nasema wakati ndio umefika. Basi tunashukuru sana serikali kwa mchango wao, na zaidi na zaidi wazidi kutusupport.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.